Nilikuwa na miongoni mwa wafanyabiashara ambao pia waliweza kulalamikia swala la TRA kwamba wanaogopa kutangaza kutokana na kuogopa kuwekewa mapato makubwa, na hii ilitokana na kwamba baadhi ya wafanyabiashara inaonekana wana malalamiko kwamba wana kodi ambazo sio rafiki. Sasa mtu anafikiria kwamba kama kodi sio rafiki na biashara hii inayoendesha, sasa nikija kujitangaza, kwa maana kwamba kwenye tangazo siku zote unatakiwa kwa namna fulani utangaze huduma kwamba huduma iko kiwango fulani, hata kama wewe haujafikia kile kiwango, mradi tu wateja waweze kukufikia. Sasa mtu anafikiria kwamba sasa nikijitangaza hivi TRA akisikia tangazo langu itakuwaje? Kwa hiyo hofu kubwa ya wafanyabiashara ilikuwa ni hapo. Kwa hiyo ombi langu kwamba nakumbuka kipindi kile maafisa wetu wa TRA hawakuwepo, lakini leo umetuletea kwa maana kwamba maoni ya wafanyabiashara ilikuwa ni hayo. Kwa hiyo ninaomba sana hawa maafisa TRA wanapokuja kwenye swala la kodi wajaribu kuangalia uhalisia, lakini pia licha ya kuangalia uhalisia waweze kuweka kodi zile ambazo zinakuwa rafiki, na kwamba visiwe na isionekane sasa watu waelekeze wazi kwamba hivi vitu havina uhusiano kwa maana ya matangazo na biashara ile anayoifanya, ili mtu awe huru kufanya kile kitu anachokifanya, kwa maana kwamba kama ameamua kujitangaza kwa maana kukuza biashara yake, basi afanye jambo lake kwa uhuru. Lakini
TRA nikienda kutangaza matangazo yangu TRA atanifuata? Hapana, iko kitu hakipo. Na uzuri tunao ushahidi kabisa hapa. Kama anafunga mahesabu kwake yeye inakuwa ni faida, kwa maana ya kwamba mimi hapa mapato yangu kwa mwaka ni kiasi kadhaa, expenses zangu, matumizi yangu kwenye hii biashara ni kiasi kadhaa. Pesa aliyokuwa ameilipia kwenye redio nayo yenyewe anaingiza, kwa sababu yale ni matumizi ya kibiashara yaliyoenda kugenerate kiasi kile alichokipata kwa mwaka ule. Kwa hiyo kwa njia ya kielimu zaidi, malipo ambayo unayafanya kwenye advertisement za redio, kama unafunga mahesabu, yanaenda kusaidia kupunguza kodi ambayo unatakiwa uilipe. Kujibu swali jingine kutoka kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa Tandala, alikuwa anaongelea kwamba kodi muda mwingine zinakuwa sio rafiki. Mimi ningewapa elimu kwenye hiyo sehemu, kwa maana ya kwamba inawezekana kodi uliopangiwa kweli kulingana na hali ya biashara yako ukaona si rafiki, lakini tu inabidi na mwenyewe uelewe imefikia aje mpaka umewekewa hiyo kodi. Unapofika kwenye makadirio lazima utaulizwa maswali. Jinsi yale maswali unavyoyajibu ndivyo ambavyo inatupa sisi picha ni kiasi gani cha kodi ambacho biashara yako inabidi iwe nayo. Sasa muda mwingine sio wafanya biashara wote wanakuwa ni wa kweli. Unaona? Unaweza ukamuuliza labda mauzo yako kwa siku, mfanya biashara anaweza akataja mauzo ya juu ambayo amewahi kuyapata, sio mauzo ya wastani. Unaona? Au mfanyabiashara tu akaona mimi nikisema ndo napata hiki, atanionaje? Hivyo vitu na vyenyewe vinakuwepo. Lakini pale ambako unaona kodi yako si rafiki, unaruhusiwa kama unaona kwamba okay, labda afisa ambaye amenihudumia naona imeshindikana, unaruhusiwa kwenda kwa meneja. Meneja, bwana, mimi nilikutana na afisa yako nikaona kuna hiki na hiki, naona hiki hakijakaa sawa, kwa hiyo nataka marekebisho, sawa. Lakini ukiachana na hiyo, kodi uliopangiwa mwanzoni wa mwaka haimaanishi lazima umalize nayo. Chochote kinaweza kutokea katikati hapa. Yanaweza kutokea majanga, yanaweza kutokea chochote ambacho kikateteresha nani yako, biashara yako. Unachotakiwa kufanya ni kuandika barua kwamba jamani, najua mwezi wa tatu pale nilipokuja mlinikadiria kodi kiasi hichi hapa, lakini kutokana na hili hiki na hiki naona mwenendo wa biashara umefanya nini? Umebadilika. Naomba muitembelee biashara yangu muone, mjiridhishe ili kuweza kufanya nini?
Kubadilisha kiasi cha kodi ambacho kimekadiriwa. Hilo swala tunalifanya. Lakini hata kama kule kule mwanzoni ukiona kodi haiko rafiki, unaweza ukaomba, bwana jamani, mimi kodi haiko rafiki, naomba mnitembelee muone hali halisi ya nini ya biashara. Lakini unakuta wafanyabiashara wengi wanachokifanya tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu, hapa unaruhusiwa siku yoyote kuja kufanya makadirio. Mfanyabiashara anakuja tarehe 25 mwezi wa tatu. Yaani ile tarehe 1 sawa ni mwaka mpya, tarehe 2 hajaja, tarehe 3, 4, tarehe 20 mwezi wa kwanza hajaja, anakuja tarehe 25 mwezi wa tatu. Sio yeye, kila akili ya mfanyabiashara iko vile vile. Unajikuta kuna foleni kubwa ya wafanyabiashara wote wanataka wafanyiwe makadirio siku za mwishoni. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Kumbuka na sisi pia ni binadamu. Umeanza kumhudumia mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mtu akupa taarifa, taarifa anazokupa zinakupelekea wewe ukifanya mahesabu umpe kodi ya kiasi kadhaa. Umeona? Lakini endapo mngekaa kwa muda mrefu zaidi au angejielezea zaidi, kuna vitu vingine au factors nyingine ambazo ungezijua zingekuwezesha wewe kufanya maamuzi ambayo yako sawa. Sasa unajikuta pale mimi nafanya maamuzi kulingana na taarifa ulionipa wakati huo. Lakini ukija kuangalia mwezi wa kwanza nakaa ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni nahudumia watu watatu. Tarehe 25 nahudumia watu 50 kwa siku moja. Lakini tuendelee kujenga ile tamaduni ya kufika mapema. Tusisubirie zile siku za mwisho ndo tuje huku. Mnapokuwa mnazijaza ofisi, kumbuka unapokuwa unaijaza ofisi sio Makete tu. Mwanza na wenyewe wanafanya hivyo hivyo, Dar wanafanya hivyo hivyo, Morogoro wanafanya hivyo hivyo. Ukuta hata mfumo na wenyewe unazidiwa. Kwa hiyo una stress pale, mbona mfumo haufanyi kazi? Hapo hapo tena wafanyabiashara anaweza kuona umetulia, alafu wanajiona wenyewe wako kwenye foleni, wakakuona kama vile mbona hazingatii kazi yake, kumbe mfumo hapo tayari umeshajamu. Tanzania nzima wote tunafanya nini? Tunahudumia watu kwa sababu hawakuona umuhimu wa kuja nani mwanzoni mwa mwaka, wakaamua wote warundikane mwishoni wa nini wa muda wa makadirio. Kwa hiyo pia ningependa kutoa rai kwamba tujenge utamaduni wa kuja mapema. Umekuja mwezi wa kwanza, umejielezea, ukaona vitu havijakaa sawa, inatupa hata sisi nafasi ya kufika sehemu ambako unafanya biashara. Jamani, hebu angalieni kodi wangu mnataka mniwekee hivi kweli kwa biashara hii kweli inaendana?